Kutukanwa kwa mwanamke mmoja wa Kitanzania ni kutukanwa kwa wanawake wote wa nchi hii. Umefika wakati kina mama wa nchi hii wasimame waseme hapana. Kutukanwa kwa mzazi mmoja wa nchi hii ni kutukanwa kwa wazazi wote. Na kwa sisi vijana, kutukanwa kwa mama mmoja hata kama hajakuzaa moja kwa moja ni kutukanwa kwa wazazi wetu. Tunao wajibu wa kuwaadhibu wote wanaotukana wazazi wa nchi hii. Wametulea, wametutunza, wametufikisha hapa salama. Utamaduni wa nchi yetu ni kuheshimiana. Tukosoane, turekebishe, tutoe maoni bila kutukanana. Mwalimu alitufundisha tushindane kwa hoja bila kupigana. Kosoeni, toeni maoni, msidhalilishe wala msitukanane, na hasa inapokuwa ni rais wa nchi yetu, maana yeye ni sura yetu sote. Inahitaji uwe kichaa tu kujichafua sura yako mwenyewe. Mtanisamehe sana, nilitamani niyaseme haya. Tunaposhughulika na haki jinai, moyo wa rais unataka haki. Mwisho, haki itainua taifa letu, na hili ndio kubwa kuliko yote. Amesema pale msemaji wa mwisho, msingi wa yote haya, tunataka taifa letu lipige hatua zaidi, watu watendewe haki, watu waishi kwa furaha kwenye nchi yao, ajue nikikosea taadhibiwa hapa, nitatokea hapa, mambo yatakwenda sawa sawa. Kwa hiyo ninapowaalika kwenye kuendelea kutumia na kushukuru ndugu Rioba, umesema waendelee kutoa maoni kupitia TBC, na sisi tutatengeneza na platforms zingine. Tunataka hili jambo la kwetu sote tulichangie kwa wote, litoke bora, tupate Tanzania bora tunayoitaka.